Tarajio ni kutamani kile kilicho bora, kukifanya chenye ubora na kuzingatia uhalisia wa ule ambao tunataka kuuona kwetu sisi Young Africans, tuweze kufikia mafanikio ya kujaza uwanja, kuwapa watu furaha ya kiburudani na pia kutengeneza rhythm ya kuona wachezaji wao, wa kuona ile himaya ya waliosajiliwa kuanzia technical bench mpaka wachezaji, na watu wafurahie kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi kwa amani na upendo kabisa. Yes.
Mashabiki wana kiu sana na jezi mpya. Hii ikoje?
Once itakapokuwa imekuwa tayari tutazindua, na tutakapozindua basi watu wataona jinsi gani inavyoingia sokoni. Lakini kwa jezi ambayo iliyopo sokoni sasa hivi waendelee kusupport na kununua kopi zilizosalia ili itakapokuja mpya basi iwe lile ambalo lilokuwa ndani limekwisha, tuanze na jipya. Naamini very soon enough inshallah, kati ya kesho na kesho kutwa tunaweza kichochote kikatokea muda wowote. Kwa hiyo acha tusikilize uongozi kutoka kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola pamoja na mdhamini wetu Brand Chapa GSM ambao wao ndio official kit supplier na producer. Yes.
Mwangola amekuwa gumzo sana kwenye mitandao. Hebu sema kidogo, kwa sababu niliona Arnold Kayanda anajaribu kutafsiri kile unajaribu kueleza wakati umempokea airport.
Umaarufu ni kwamba katika chochote unaangalia kipi tutakifanya kita trend na kipi Watanzania wanapenda. Kwa hiyo unacheza na ule upepo watu wanaopenda. Yes.
Umechukuliaje kitendo cha kwamba umetafsiri wewe Kireno pale, alafu Arnold Kayanda akaweka ile clip yako, alafu kazungumza kwa chini, anasema kajaribu, lakini tafsiri sahihi ni hii.
Chochote you have to make something interesting. Bas. Kitu tukivutie. Ndio maisha.
Hakuna mtu alitegemea kama, kwa sababu kila mtu alivyosikia Kireno pale, waandishi na
Ni sahihi kwa sababu nilitumia hii nini inaitwaje Google Translator wakati anaongea na unajua unasikia. Kwingine una kwamba hapa sio sahihi, sio sahihi, kipi ndio sahihi? Let's make it happen. Kikubwa we need a fun moment na maisha yanaendelea.
Mimi nimejiuliza Kireno umejifunza wapi mzee?
Yeah. Twende swali jingine.
Timu ya Young Africans nadhani
Inaitwa Young Africans, sio da.
kila mtu anatamani kuona Jumapili mmeandaa nini kikubwa cha tofauti haswa haswa.
Inajulikana, cha kwanza ni burudani na cha pili ni kuona timu zote kuanzia under 17, under 20 na kuiona Yanga kubwa na kuona wachezaji wote ambao tumewatambulisha kwenye pattern moja. Kwa hiyo ni kuweza kufanya kile kilicho bora kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo inshallah tunaamini kabisa kwamba kwa kudra zake Mwenyezi Mungu kwa Jumapili yetu itakwenda kuwa nzuri na tutakwenda kuujaza uwanja, na nawataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans wafeel kwamba Jumapili ndio siku ya kuonyesha wengine ambao wameshindwa kuujaza, sisi tukaujaze uwanja. Yes.
Ikitokea uwanja umejaa, kuna alternative yoyote ya watu kuweza kushuhudia kwa karibu na eneo hili hapa kinachoendelea ndani?
Tuombe Mwenyezi Mungu tu kwanza. Tuombe Mungu kwanza ujae, alafu sisi ni vijana, unajua ile quick reflection ya jambo na kuweza kufanya kilicho bora, unaweza ukafanya tu. Kikubwa ni kuangalia kwamba hapa kinachotakiwa ni nini na watu wanataka nini na wako wangapi, basi tukaangalia nini cha kufanya cha mbadala ili kuweza kwenda na ile pace ambayo imejitokeza. Kikubwa tuwe pamoja, wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kwenye kilele chetu cha wiki ya mwananchi, na itatupa faraja kuona kabisa watu wanajitokeza, itatupa faraja. Yes.
Msimu uliopita tuliona usajili mkubwa sana na tukawasifia sana wachezaji wetu. Je, sasa hivi nao watafanya vizuri? Tunategemea tutapata ubingwa baba?
Tuwaombee dua basi,
Kweli baba, dua sio tunawafukuza tena na mapikipiki na manini
tuombe dua tu, omba dua,
kabisa.
omba dua ndugu yangu,
Tumeona kocha mpya ametangazwa kwenye mitandao vile kama mitandao ya kupitia kurasa za kijamii za Yanga, lakini pia na watu wengine pia wameeneza picha. Tunatarajia kumpokea lini?
muda wote kuanzia kesho asubuhi inshallah, muda wote kuanzia kesho asubuhi.
Uzinduzi wa jezi mpya za Yanga ni lini? Na tunaona siku ya Mwananchi inakaribia.
Tunasikilizia kutoka kwa management ya Brand Chapa GSM pamoja na mwenyekiti wetu. Go ahead ikitoka tutazindua kwanza jezi, alafu tunazindua duka letu ambalo ni club pekee Tanzania yenye duka kwenye makao makuu yake.
Na jezi kama jezi itazinduliwa muda utakuwa umeenda, then wananchi wanaweza kuzipata vipi jezi Jumapili iweze wakawa wamezivaa kwa wingi?
Yes. Jezi tunazo za msimu uliopita.
Kwa hiyo kama hawakuvaa mpya watavaa zilizopita. Ujue ukiwa na cha kwako kizuri, hata kiwe kimepita msimu, kikishakuwa ni kizuri unaweza ukajinafasi popote. Yes. Haina shida.
Jezi ya Yanga iliyopita inatajwa kama ni moja ya jezi bora na nzuri na kila mtu anathibitisha kwa Tanzania, kwa timu za Tanzania kwa timu kubwa.
Sio moja, ni jezi bora ni kwa Tanzania, East and Central Africa.
Matarajio ya watu wengi kwamba kutakuwa na jezi ambayo itaipiku hii. Hii picha unaweza ukaiwekaje kwenye vichwa vya watu?
Subiri, wasubiri waone. Subiri tu waone. Kwenye vitu hivyo huwa hatukosei. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu sitatoka. Afu mtakompea kwa namna nilivyoiona na quality yake, texture, artwork ile ilivyokaa, namna ambavyo ina sophisticated ventilation, hii sehemu ya kupumulia, namna ambavyo ile kile kitambaa kikishika hakiwezi kuweka joto kwenye mwili. Kwa hiyo acha wataona tu wenyewe, watakuja kukompea wenyewe watu. Tusiseme sana, tufanye kwa vitendo.
Na kitu kizuri hakihitaji haraka.
Yes.
Unatuahidi nini msimu unaokuja huu wa Yanga?
Sasa mimi napaswa kuahidi nini? Bikudratillahi, tuombe Mwenyezi Mungu, tuombe wachezaji wetu, kila mmoja deliver kwa nafasi yake. Tunatamani kupata kuwa mabingwa, tunatamani hilo, na kwa sababu tumesajili vizuri, tutaangalia pale penye mapungufu madogo madogo, tutaweka sawa, maisha yataendelea. Lakini naamini tuna kikosi kizuri. Yes.
Kikosi cha ushindi.
Kwa nini mmeshusha wachezaji wengi, lakini kwenye upande wa Carlinhos kidogo kumekuwa kama jiji limetikisika hivi? Carlinhos katua mpaka kwenye Instagram za kina Wema huko na nini. Kwa nini mapokezi yake yamekuwa tofauti na kina Tonombe na Tuisila?
Ukitazama ya Tuisila na Tonombe yalikuwa ni makubwa zaidi, ila tu kwa sababu wale walikuwa wawili. Sasa huyu ni mmoja, na watu namna the good looking kwanza pia imewavutia warembo wengi Dar es Salaam na Tanzania, alafu na rangi pia, na alafu kilichowashtusha Waafrika wengi ni nchi aliyotoka ya Angola, Luanda, very expensive city, kwa wao kuweza mtu kutoka nje ya nini, alafu sio mnyonge kwao, yule ni anajiweza. Kwa hiyo yeye alichotaka ni kuja kucheza Young Africans tu. Yes. Yes. Wameshafika, Igor Noor wameshafika na wapo hoteli. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kuambizana kadri muda unavyokwenda. Sisi vingine unajua mtu kiipa hype hichi na hichi inakuwa ni tofauti. Kwa leo twende kwa small pace mdogo mdogo, kwa sababu leo asubuhi Engineer Hersi Said kafunguka sana kupitia station ambayo Dar es Salaam imesikika na kwenye mitandao ya kijamii watu wanaendelea kushare. Kwa hiyo tusubiri kile kilicho bora. Naamini msimu huu utakuwa bora kwetu. Naamini, shaka sina. Safari hii sitatumia nguvu kusema, nitasema neno moja, statistics, magoli na nini. Tuombe Mungu, naamini kabisa inshallah msimu utakuwa mzuri.
Poa.
Uko poa? Sisi tunataka kuzungumzia siku ya mwananchi. Najua na wewe utahusika kwenye kuperform.
Yes, kama unaniona niko hapa.
Ehe.
Nitakuwepo.
Okay.
Yeah.
Sound check bado tayari ushafanya?
Eh?
Sound check, sound check. Bado eh?
Bado ndo naenda kufanya.
Nataka tuizungumzie siku ya mwananchi, unaichukuliaje?
Naichukulia ni siku adhimu sana kwa wananchi na wapenda Yanga wote kwamba siku ya tarehe 30 moto utawaka.
Okay.
Ndio tutaonesha uzalendo wa kwamba kwa nini sisi tupo Yanga.
Okay.
Yes.
Hiki kitu mnakifanya kwa sababu mmeona upande wa pili wanafanya au Yanga mlijiandaa? Kwa sababu wanasema mnaiga.
Yanga tumejiandaa, wao ndio wanaiga, sisi tunaiga kwa sababu gani?
Washatangulia.
Yanga ni timu ya wananchi ambayo iko miaka na miaka. Wao ndio wanaiga vitu vyetu. Kwa hiyo sisi hatutishwi na watu ambao ni wapumbavu. Umeelewa? Yes.
Pumbavu wao.
Sasa si wanaiga vitu kutoka kwetu, sasa sisi tunaigaje watu wa namna hiyo?
Sisi tumewazaa wao. Tunamzungumzia Harmonize kaja na helicopter sasa hivi.
Eh?
Wewe ujiandae na kipi? Tuangalie kuona surprise gani kutoka kwa Shishi.
Nimejipanga na mganga wangu ameniandalia ungo moja amazing sana. Kwa hiyo jamani, usije mkashangaa huko juu niko tu na heng heng na ungo. Kwa hiyo mjipange kwenye hilo.
Okay.
Yeah.